Leo kwa mujibu wa ratiba ya shamra shamra za mapinduzi matukufu ya mwaka 58, leo katika wilaya yetu ya Micheweni na wilaya nyingine zote na mikoa yote ni siku ya kufanya usafi. Na hii imeasisiwa kwa sababu tunapokwenda mbele kwenye miradi lazima kwanza tuwe tumefanya nini? Tumesafisha. Niseme ndugu wananchi na ndugu viongozi wenzangu, ipo haja ya sasa kuangalia kwa mwaka huu pale tulipotoka, tulipo na pale ambapo tunataka kwenda. Kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kuona kwamba tunadumisha amani, umoja na mshikamano. Na hii ndio kazi ambayo anaitaka tuifanye sisi wasaidizi wake. Ni vyema wananchi tukatoka na mwaka 2021 kuingia mwaka 2022 kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuendelea na kuendelea ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu. Sitegemei kama leo kungekuwa kuna mifarakano au kungekuwa kuna migongano ya kisiasa au na mambo mengine yote, tusingeweza kusafisha na tukakaa hivi. Yote haya lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumpongeze kwa nguvu zetu zote Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kudumisha amani ndani ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mbalimbali na ndugu wananchi, ipo haja ya kukumbuka nini maana ya mapinduzi. Tutakapokumbuka maana ya mapinduzi, sisi wenyewe tutafahamu ni watu wa aina gani. Mapinduzi yamekuja kumkomboa Mzanzibari. Mapinduzi yamekuja kuleta matunda ya mapinduzi. Na huu, ndugu zangu, ndio ukombozi wetu. Wako watu wanadiriki kubeza masuala ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Niwaambie, wanaofanya hivi wamedharau wao wenyewe, kwa sababu hawajui nini kilichofanya mpaka leo hii tukawa na umuhimu wa kusimama sisi wenyewe katika maeneo mbalimbali. Tulikuwa hatuna heshima hii, ndugu zangu. Hatukupata wala hatukudiriki. Wazazi wetu walifika darasa la 3, aliyekwenda basi kafika darasa la 8. Lakini leo tunasoma mpaka vyuo vikuu, tuna PhD ndani ya wilaya ya Micheweni. Hizi yalikuwa hayapo haya. Ndugu zangu, wale ambao mnatiwa vijiti vya masikio, lazima mfahamu kwamba Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume aliikomboa nchi hii kwa kuondosha usultani ili wananchi au Waafrika weusi au Wazanzibari weusi waweze kufanya kazi zao na wao waonekane kwamba wana utu na heshima ndani ya nchi yao. Leo watu wanabeza. Leo watu wanadiriki kusema kwamba yakitajwa mapinduzi wanasema laitani kama tungekuweko hiyo siku hiyo, leo sisi ndo tungekuwa mstari wa mbele. Wale waliokuwa hawajateremka wengeteremka wenyewe, kwa sababu zamani watu wanaambiwa walikuwa wakitembezwa kwa mafuti. Anatamani mtu aone mtu anavyokufa, inashutiwa risasi anaanguka ili kuona mtu ambaye anakufa juu ya mnazi, hajawahi kumuona mtu huyo. Leo tumepewa mamlaka sisi ya uhuru, tunabeza. Watu wako wanaambiwa sasa hivi mheshimiwa, wahakikishe kwamba wamepamba kuanzia tarehe 20 kupamba mpaka tarehe 20 Januari wapambue. Watu kwenye maduka, maeneo yetu ya ofisi, kuna wenye maduka wanasema wao hawapambi kwa sababu si sherehe zao. Nachukua fursa hii leo hapa, nitarudi tena kama tulivyokubaliana mheshimiwa. Nikirudi duka lolote ambalo kwa wilaya ya Micheweni ambapo nishatoa tangazo hili, tutachukua hatua. Hatuwezi asilani abadan, kwa sababu sherehe hizi ni za uhuru wetu. Aliye CCM, aliye ACT, aliye Chadema, aliye NCCR, Aliye chama chochote. Huu ndo uhuru wetu, na huu ndo utaifa, na huu ndo uzalendo. Ndugu zangu, hatuwezi kusema kwamba uhuru ambao umepatikana ndani ya 1964 leo tukawa tunaubeza. Kina Mzee Rama wanakumbuka vizuri wao, kina mwenyekiti na mimi tulihadisiwa, lakini wao wanakumbuka vizuri ndugu zangu. Sasa tufahamu kwamba huu ni uhuru wetu, na mataifa yoyote yanaposhangilia uhuru wao wanashirikiana ndugu zangu. Kwa hiyo kubwa, tushirikiane, tushikamane, tuondokane na misingi ya ubaguzi. Suala hili halihusu siasa, suala hili linahusu utaifa wetu, linahusu uhuru wetu. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi katika kuhakikisha kwamba tunayalinda, tunayadumisha mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Tunafanya hivyo kuasisi mapinduzi matukufu yaliyofanyika ili kuona kwamba kila mmoja anaishi kwa usalama na amani, lakini kila mmoja anakwenda na shughuli zake. Tukitoka kwenye mwaka 2021 kuingia 2022, tayari tunatimiza miaka 58 ya uhuru. Na kama tunatimiza miaka 58 ya uhuru, ni vyema sisi wenyewe tukafahamu, kila mmoja kwa nafasi yake, tukafahamu mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume alisema kwamba tunaleta uhuru ili wananchi waweze kujikomboa, na kujikomboa huko waweze kupata elimu, waweze kupata afya na huduma nyingine za msingi. Ndugu zangu, huduma hizi zinaendelea kupatikana. Wako watu wanasema kwamba elimu sio bure wala afya si bure. Anzeni kuingia Muhimbili au nendeni hospitali za private. Huko tutaona huko na tutasoma. Pale kinachochangiwa pale, unachangia kwa kile ambacho wewe ni hakipo na unachangia. Kwa sababu gani? Huwezi kuinunua huduma ya pale. Ukienda kwenye hospitali za private, ina maana kwamba wewe umlipe daktari kabla ya kukuona, unamlipa daktari kwa ajili ya specialization yake, anakutibu, anakuandikia dawa, unakwenda kupima. Ukienda kwenye kipimo ulipie kabla ya kupimwa. Ukitoka kwenye kipimo unakwenda kwa daktari, anapata majibu, unalipia, halafu ndo unaandikia dawa, unazilipia. Hapa hospitali zetu tunafanya hivyo? Nawauliza ndugu zangu, tunafanya hivyo? Hatufanye. Kwenye elimu kwanza kuna kitu kinaitwa tuition fee. Tumeelewana vizuri? Private yoyote ambayo utaisoma huwezi kuingia mtoto wako kama hujalipia. Na haya ndio ambayo yalikuwa yanafanyika. Mtoto wa mkulima na mkwezi hawezi yeye akasoma, lakini leo tunasoma mpaka watu wako vyuo vikuu. Mimi kwa takwimu ya chapchap hapa tuna PhD wilaya ya Micheweni 3, jambo ambalo lilikuwa hapana ndugu zangu. Watu pengine wengi wao walikuwa hawakusoma na wale waliosoma basi ni wachache. Sasa tunapozungumza masuala ya kwamba mapinduzi matukufu na matunda yake ni haya ndugu zangu. Maji yanapatikana, tunaambiwa tuchangie huduma, kwa sababu huduma hii ambayo unaichangia ukiweza kuinunua chupa drop moja ni shilingi 500, lakini wewe unaambiwa uchangie huduma shilingi 4000 kwa mwezi. Tuangalie maji ya drop na tuangalie yale maji ambayo unachangia ile huduma. Ndugu zangu, lazima tufahamu nini azma na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumekuwa tukipambana na adui ujinga, madarasa yamejengwa. Na sasa hivi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha kupitia IMF. Zitajengwa shule mbalimbali, yatarekebishwa madarasa, lakini pia na vifaa vya vikalio ambapo wanafunzi watasoma bila matatizo ya aina yoyote. Kama hilo halitoshi, ndani ya wilaya hii hospitali ile itaboreshwa na kujengwa hospitali ya kisasa ambayo itakuwa inatoa huduma zote na kila huduma tutapata pale. Tukenda kwenye huduma ya maji, maji tutajengewa matenki na yataboreshwa huduma za maji hizi kwa kupitia maeneo yote ambayo hayana maji. Kwa sasa maji yatafikiwa. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa wale ambao tulikuwa tunasema maji hayajafika, maji hayajafika, niwaambie sasa utaratibu, tarehe 1 Januari mambo yataanza, kwa sababu wakandarasi wote wametakiwa tarehe 1 wawe kwenye site, lakini wengine pale walishaanza. Sisi tunaona pale hospitali. Hebu tumpongeze Dr. Hussein. Dr. Hussein oye! Dr. Hussein safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika kuadhimisha shamra shamra za mapinduzi matukufu, ambapo kwa upande wetu sisi tutakuwa na miradi 8. Miradi hii tutaanza na tarehe 1 wilaya ya Micheweni kwa kuwekea jiwe la msingi barabara yetu ya Kiuu Maziwa Ng'ombe. Tumeelewana vizuri? Micheweni oye! Mupewe nini tena? Tuna ngoma inaanza huku huku. Tumeelewana vizuri? Tujitahidini tuhudhurie kwenye kila miradi. Narudia tena, hizi ni sherehe za mapinduzi, sio sherehe hizi. Chama cha Mapinduzi nacho kinaungana na serikali pamoja kuona kwamba inafanya vizuri serikali yake, na ndio maana ukaona kwamba viongozi wapo. Tukenda mwenyekiti wa CCM yupo, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wapo, viongozi mbalimbali wapo, wabunge, wawakilishi na watu wengine wapo. Hebu wapongezeni. Ipo haja ya sisi sasa kufuata nyayo za viongozi wetu. Ndugu yangu Ahmed anakohoa na maafisa wadhamini wapo. Tulikumbuka lakini tunakumbusha tena. Wapo. Na wamekuja wanasema sisi mheshimiwa, lazima utuorodheshe katika orodha ya watu ambao watakuja wilaya ya Micheweni. Micheweni oye! Micheweni safi! Tumeelewana jamani? Habari ndio hiyo. Tujitahidi tufike kwenye miradi yetu, tujitokeze kwa wingi, shamra shamra zizidi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeyatendea haki mapinduzi matukufu ya mwaka 64, ambapo kwa sasa tumefikia miaka 58 kuanzia kesho. Tunafanya hivi kuona kwamba heshima na hadhi ya mapinduzi matukufu haya, wananchi wanyonge na wao wanaona nini kinachoendelea katika maeneo yao. Yamewekwa pale maeneo huru, pale wawekezaji mbalimbali walishajitokeza kwa kuja kuwekeza na vijana wataweza kupata ajira. Miradi yote ambayo itatekelezwa ndani za wilaya zetu na mkoa wetu, wazawa wamepewa kipaumbele kuwa ni wao watashiriki katika kufanya kazi. Ni vyema sisi wenyewe tukajipanga. Wale ambao hawajajisajili wajisajili ili waonekane kwamba ni vibarua sahihi. Wale waliokuwa hawana utaalamu wakajisajili ili waonekane kwamba wana utaalamu ambao wanaweza kufanya kazi. Tunasema haya kwa sababu tupo katika kufanya tathmini ya mwaka jana ambao mwaka uliopita 2020 kuingia 2021, lakini sasa tunakwenda 2022. Niwaombe sana wananchi wa wilaya Micheweni, kama kulikuwa kuna makando kando ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu ayajalie makando kando haya tuyaache mwaka 2021, ili tukiingia 2022 twende kwa usalama zaidi, twende kwa amani zaidi, twende kwa mashirikiano zaidi, na twende kwa umoja zaidi. Lakini pia kama kulikuwa kuna vitu hatujavifanyia kazi vizuri, mwaka huu tushajitathmini, tufanye kazi vizuri kwa mwaka 2022.
Wale wavivu ole wenu. Kwenye 2022 maafisa wadhamini wamepewa rungu kusimamia miradi yote, na hii kamati hii itashirikiana na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mradi baada ya mradi. Sasa tukija kwenye afya, madaktari watakuwa wapo pale, hawapo lazima waseme wako wapi wakati huu ni wa huduma. Tumeelewana vizuri? Na ndugu wananchi, tukiingia katika mwaka 2022 tusibebe dhima ya kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Unaponunua rushwa au kupewa au kutoa, wewe unakuwa unajidhulumu. Na rushwa inapelekea misingi mibaya ya kuwapelekea wananchi kununua haki yao. Tunasema bado huduma ni bure. Kwa zile huduma ambazo utaambiwa wewe uchangie, lazima upewe maelezo na risiti. Usinunue haki yako. Wala wewe usende pale ukaambiwa kwamba sasa hivi wewe maelezo yaliyotolewa ni haya, na wewe taka kujiridhisha kwamba haya yaliyoelezwa ni sahihi. Tusiondoke kwenye misingi ambayo haina nidhamu. Wako watu mpaka sasa hawajafahamu nini ambacho kinatakiwa ndani ya serikali hii ya awamu ya 8. Ndugu zangu, tuwahimize, tuchape kazi, tuondokane na uvivu, tujenge nchi yetu ili taifa hili liweze kuishi katika ustawi mzuri. Lengo kubwa la sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, wabunge, wawakilishi, watu ambao wako kwenye taasisi, lengo letu ni mambo mawili ya msingi. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote. Lengo la pili ni kupeleka huduma bora kwa wananchi. Hayo ndio mambo ambayo tumekaa, si mengine yoyote. Na tukitaka uzuri, ndugu zangu, sharti tuzurike, na mtaka cha uvunguni sharti ainame. Huwezi kuwa umepewa nyadhifa au umepewa ajira leo wewe ukawa ndio unawasimanga wananchi. Ni jambo ambalo halina nafasi ndani ya mkoa wetu, ndani ya serikali ya awamu ya 8. Wale ambao walishiriki kwenye mapinduzi matukufu wengekuwepo hapa, wengewaeleza ndugu zangu uchungu na uumwaji wa nchi hii. Wako watu ndani ya mwezi mmoja anafanya kazi siku 4, au yeye hafanyi kabisa, kataka mwenyewe kazi ile, lakini kila siku ana update yeye ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa, hawasomeshi wanafunzi, hospitali haonekani, kwenye huduma zinazotakiwa hapatikani. Tutafika ndugu zangu? Yako hayapo? Yapo eh? Kama yapo yaondoshwe. Hatuna ulazima wa misingi hiyo. Na Mheshimiwa Rais anachokitaka ni kuona kwamba coverage yetu tunajipima kila baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu hii tumefanya nini? Miezi mitatu hii tumefanya nini? Tathmini tunayo wenyewe. Nawaambia haya nikiwa na uhakika ninachokisema. Micheweni hii sio Micheweni ile ambayo tulitoka. Micheweni hii ni sawa na wilaya nyingine, na mie niwaambie tu kwamba nilikuwa nikipambana na mikoa yote ya Zanzibar na wilaya zote za Zanzibar 11. Na tuliweza ndugu zangu. Walisema watu haiwezekani, mimi nikasema inawezekana. Nimeondoka mie salama, kaja mgeni. Huyu ni mgeni jina tu. Huyu ni mgeni jina. Jina lake yeye ni mgeni, lakini kwenye kazi si mgeni. Tumpe mashirikiano afanye kazi zake, tuende kule ambako tunakuhitaji. Wako watu hadi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wanapofanya kazi wao wanakuwa wanarusha kwenye mitandao kwamba wao wanajua kusema zaidi. Mimi niwaambie tu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Serikali hii imeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kila mmoja ndugu zangu ana nafasi yake kwa mujibu wa sheria na taratibu. Tupo kisheria, tupo kikatiba, na tumeelezewa kwenye nafasi zetu. Wale waliokuwa hawana nidhamu, hawana heshima, anapokuwa anazungumza mkuu wa mkoa ajue kwamba ni mwakilishi wa rais.
Anapozungumza mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais. Hatuwezi tukaona udhalilishaji unaendelea ndani ya mkoa wetu tukaendelea kubedheri kwa sababu kuna baadhi ya watu wawili wanazungumza. Serikali lazima isimame kwa sababu ndiyo iliyoweka misingi ya utaratibu wa kufanya kazi. Na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kazi yake kusimamia sera, sheria, miongozo na maagizo ya serikali. Na tumepewa majukumu 11. Hapa mkimuona na majukumu 11 na majukumu 11, na wenzetu wana majukumu 11, kamati ya ulinzi na usalama majukumu 11. Tunakuwa tunapishana kwa mujibu wa title tu, lakini kila mmoja akapangiwa kazi zake. Sasa ninachokisema, wako watu kazi yao kupinga masuala yote ambayo yanaelezwa na serikali. Wakati huu umepita ndugu zangu. Wako watu ambao wanaona kwamba fulani hastahiki, anayestahiki ni fulani. Wakati huu umepita ndugu zangu. Sasa hivi tushirikiane, tushikamane, tukiona kwamba tunaingia katika miaka 58 ya mapinduzi ya matukufu, tuna kitu kimoja ambacho kinaitwa umoja, mshikamano na amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa, hapa wewe usije ukaona kwamba labda hii Micheweni jamani tunakwendaje? Hapa wewe utapewa mashirikiano na utafanya kazi na utamaliza miaka yako mitano, utaondoka buheri 50-20. Tumeelewana vizuri? Kubwa zaidi, mkuu wa wilaya kama mkuu wa wilaya hawezi kufanya kazi zake peke yake, lazima apate nini? Mashirikiano. Sasa kwa wale ambao wao walifikiria kwamba kupamba hivi katika maeneo yao ni kwa sababu ya sherehe hizi haziwahusu, hizi ni sherehe zetu sote, hizi ni sherehe za mapinduzi, wala sio sherehe za nini, za chama kama watu wengine wanavyofikiria. Hizi ni sherehe za serikali kwa wananchi wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kushirikiana kamati yako, naomba leo wale waliokuwa hawajafanya hiyo kazi, kwa kushirikiana na mkurugenzi wa baraza la mji, halmashauri ya wilaya Micheweni, naomba mimi ikifika saa 3 kabla ya kikao chetu wetu upe majibu tu. Kwa hiyo ni vyema sisi tukajitayarisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa. Imani yangu ni kubwa, na niwaambie tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumpa mashirikiano Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na wasaidizi wake, ili kuondokana na wananchi kuweza kuinung'unikia serikali yao. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana, nawashukuru sana.